Kwanza, suala la utata litajitokeza tu kwa mgombea yote ambaye anaonekana kwamba ni tishio. Kwa hivyo si swala kwamba unaweka mgombea asiokuwa na utata, hata ukimweka, kwa sababu hata mgombea aliyekuwa sasa hivi hana utatanishi wowote. Nafikiri maelezo yangu yanajibu hilo, lakini ni mazingira yanayotengenezwa kama ambavyo yametengenezwa katika, kama nilivyotaja mifano mbalimbali ambayo imekuwa ikifanyika. Nyie mnajua kwamba ofisi hii ya msajili karibuni imeumbuliwa na Mahakama Kuu katika kadhia ya NCCR Mageuzi, kwa sababu na unaona wanavyojirusha stimu na wakajizima data au pengine hata kuzima simu kama vile halikutokea ile jambo, sababu ofisi ya msajili ilikwenda kufanya uhuni kama huu wa kuhalalisha mapinduzi ndani ya NCCR Mageuzi na kumuondosha James Mbatia ambaye alikuwa amechaguliwa na chama chake. James amekwenda mahakamani na mahakama imethibitisha kwamba alikuwa kiongozi halali, lakini bahati mbaya, kwa sababu kama nilivyosema mambo haya huwa yanaratibiwa kwa pamoja, uamuzi umekuja kutoka kipindi ambacho hata kama angelikuwa kiongozi halali muda wake umeshamalizika. Lakini hilo liwepo lisiwepo, ofisi ya msajili ilipaswa ijiulize kwamba vipi ilifanya maamuzi ambayo leo mahakama imekuja kuyaona kwamba ilikuwa ni maamuzi ya ovyo. Na haya ndio ambayo yanafanyika kwa vyama vyote ambavyo vinaonekana tishio au kwa viongozi fulani fulani wanaonekana kwamba ni tishio. Kama nilivyotaja, yamefanyika hayo wakati wa CUF, yamefanyika hayo katika NCCR, yanafanyika hayo ndani ya Chadema hivi sasa. Kwa hivyo ofisi ya msajili imekuwa badala ya kazi yake ya kusajili vyama imefanywa makusudi iwe kwamba ndio chombo cha kuvihujumu na kuvikandamiza vyama vyote ambavyo vinaonekana kwamba ni tishio kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo hilo liweke wazi, hakuna swala la kwamba mgombea mwenye utatanishi, hakuna mgombea mwenye utatanishi. Hata Luhaga Mpina hana utatanishi wowote kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa mujibu wa sheria za nchi. Na niseme moja hapa kwamba hata katika hili lililotokezea ni kituko kingine cha mwaka, kwa sababu mgombea akeshapitishwa na chama chake, akenda akachukua fomu, tume ikamtambua kwamba amedhaminiwa na chama, sababu sheria za nchi zinataka mgombea awe amedhaminiwa na chama cha siasa. Wamempatia fomu za uteuzi, ameshazunguka kote kusaka wadhamini nchi nzima. Jana alikwenda kula kiapo kama sheria zinavyotaka. Hapa hatua iliyobakia, hawezi tena msajili au chombo kingine chochote au taasisi nyingine yoyote kuingia kati kumzuia. Taratibu inayofuata ilikuwa ni tume kupokea fomu zake, na baada yake utaratibu wa kisheria unaojulikana ni kuweka pingamizi. Kwa hivyo msajili yeye amewekewa sharti, anaweza kuweka pingamizi kuhusiana na sheria ya gharama za uchaguzi. Tungetegemea labda afanye hilo baada ya saa 10 ya leo, kwa baada ya fomu kwamba zimethibitishwa na tume, au mwanasheria mkuu wa serikali au mgombea mwingine kama sheria inavyoeleza. Lakini kupeleka barua kwetu na kuinakili tume kwamba huyu amekosa sifa na fomu zake zisipokelewe, na unaona kasi ya ajabu kwamba huu ni mkakati uliokuwa umeshapangwa, kwa sababu msajili ametoa barua jana jana jana, unaona ni supersonic speed. Tume inayoitwa ati ni Tume Huru ya Uchaguzi inaandika barua ya kusema kwamba mgombea wetu leo asirejeshe fomu wakati alishapangiwa ratiba ya kurejesha fomu zake. Na tunajua hivi tunavyozungumza kwamba tayari wamemzuia na mpaka kuweka mapolisi katika makao makuu ya tume Dodoma kumzuia ndugu Luhaga Mpina asiweze kurejesha fomu zake. Kwa hiyo ninachosema ni kituko, kwa sababu kama sema kama ni kumpinga ilikuwa ni kwa kumwekea pingamizi kama amekosa sifa baada ya saa 10 ya leo, baada ya fomu yake kupokelewa na kubandikwa kama ambavyo zinabandikwa fomu nyingine zote. Lakini kumzuilia hata kurejesha fomu inakuonyesha kiasi gani hawa watu wamepanic na kiasi gani wanakiogopa chama cha ACT Wazalendo, kiasi gani wanamuogopa Luhaga Mpina dhidi ya mgombea wao na dhidi ya chama chao. Kwa hiyo nasema ni ajabu, na kwa hakika tume katika hili imejiaibisha sana, sababu sote tunajua kwamba hakuna tume huru ya uchaguzi, lakini wao wamejiita tume huru ya uchaguzi. Sasa kama mmejibandika jina hilo, angalau mwaaminishe Watanzania kwamba mna dalili za huo kwamba ni tume huru. Lakini leo tume huru inaamuliwa na ofisi ya msajili. Sasa wajiuliza huo uhuru wake uko wapi? Imeshindwa kutekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria, badala yake imeongozwa na utashi ambao umeamuliwa kwa pamoja na taasisi za dola kutaka kumblock Luhaga Mpina. Kwa hiyo nasema hakuna utatanishi wote. Hizi ni njama ambazo zimefanywa, lakini ni njama ambazo zinazidi kuifedhehesha tu tume yenyewe na serikali nzima ya Tanzania na kuzidi kufedhehesha uchaguzi wote mbele ya macho ya ulimwengu.
Mimi nawashangaa CCM na serikali, walipaswa wachukue hili kwamba ni njia ya angalau kuionyesha dunia kwamba kuna semblance, kuna alama au angalau dalili za uchaguzi huru na wa haki. Lakini unapokuwa unafanya vitu kama hivi, unazidi kujianika na kuiambia dunia tu kwamba hapana uchaguzi, yanayofanyika ni maigizo tu.